Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kwanza na kumtii maagizo yake. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye hii aya, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Kwa hiyo kila mwenye uhai leo ni maiti mtarajiwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na si vinginevyo kufa ni hatua tu miongoni mwa hatua anazopita kiumbe. Kufa ni kumaliza muda wako wa kuishi hapa duniani na unakwenda kwenye hatua nyingine ya kukaa kwenye kizuizi cha barzakhi. Na kizuizi cha barzakhi kuna maisha, kuna aina ya maisha ya barzakhi. Kila mtu atayaishi maisha hayo, nayo yenyewe yana mwisho. Yakimalizika, ukifika mwisho wake maisha ya barzakhi, tunatoka hapo, tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kufufuliwa, tukabiliane na hisabu ya kile ambacho hapa tulitenda. Na ndio maana aya ikanyosha kabiliana na malipo yenu ya kazi mlioifanya kwenye dunia hii siku ya Kiyama. Baada yani unakwenda kukuta matokeo yake yatakuwa aidha ni mazuri au ni mabaya. Kwa vyovyote utakavyoyakuta hayo ni yako mwenyewe, na itabidi ukabiliane na hali unayostahiki. Na ndio maana aya ikamalizia, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kwa hakika mtu kati yenu atakayeepushwa na kuingizwa motoni na akafanikiwa kuingizwa peponi. Zuhziha sio zahzaha, wa udkhila sio wadakhala. Matokeo utakayoyakuta ni kazi uliyoiandaa mwenyewe, lakini taufiki ya mambo yote iko kwa Allah al-Khaliq, muumba. Kwa hivyo ndo maana panatangulizwa sana katika hutuba zetu za Ijumaa taqwa Allah, kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kuheshimu na kufuata taratibu zake. Wanaweza wakafanya watu amali njema zilizoagizwa katika Qur'ani, kitabu cha Allah, kazisimamia mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watendaji wakafanya amali moja, kwenye matokeo wakatofautiana. Mwingine kazi yake ikakubaliwa, Na mwingine kazi yake ikakataliwa. Na hata hao ambao kazi zao zinakubaliwa au amali zao zinakubaliwa wanatofautiana katika ufanisi. Wengine wakapata the highest score na wengine wakaja kwenye viwango vya chini, kama tunavyoona matokeo ya mitihani yetu ya duniani. Darasa moja, wanafunzi mwalimu wao mmoja, masomo ndo yale yale, lakini siku za mtihani unakuta wanapangiliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka mwisho wa roli ya darasa. Kwa hiyo na kwa Allah ndiyo mambo yako hivyo hivyo. Aya hii kwa kuizingatia kwa umakini ina mafunzo muhimu sana kwetu. Kila mmoja akakae kwa utulivu, aipitie mwenyewe, halafu kama atakuwa ni mwenye mazingatio kuna kitu atajifunza. Wale Waarabu wajinga walioishi wakati wa ujahilia, Allah akawapendelea kwa kuwapelekea mwalimu mtume wa Allah atakayewabadilishia mazingira, awatoe kwenye viza awapeleke kwenye nuru. Walikuwa wanaambizana, akisha kufa huyu, hili jambo alilokuja nalo halina mwendelezaji, tutaendelea na mila na utamaduni wetu na ibada zetu na dini zetu. Wanamtarajia kufa mtume wa Mungu, kaja kwa manufaa yao wenyewe, lakini bado wakaendesha ushindani na upinzani dhidi yake. Maneno ni mengi yamesemwa na watu wapinzani wa mtume kwa nyakati tofauti, na zikaja aya tofauti kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam asiumizwe sana na maneno ya hawa watu mafedhuli. Mojawapo ya aya zilizokuja kumliwaza mtume kwa sababu anasikia maneno ya kutishiwa amani, kutangaziwa kifo, ni hii. Akamwambia, kama wewe wanakutegemea kufa, hakuna mtu anabaki milele duniani. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi iliyo hai leo itaonja mauti. Mwema hufa na muovu hufa, mwanamme hufa na mwanamke hufa, tajiri hufa na fakiri hufa, msomi hufa na mjinga hufa vile vile, mjanja naye hufa na yule mzembe hufa vile vile. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu ataonja kufa. Huu ni mlango kila mtu lazima atapita. Hichi ni kinywaji kila mtu lazima atakunywa. Lakini kufa sio mwisho wa safari. Kufa ni kuondoka hapa kwenda mahala pengine. Kama ulivyoanza kuumbwa, umeumbwa tumboni kwa mama, ukaishi maisha yako ya tumboni kwa mama. Baada ya kukamilika kuumbwa na kupewa roho, umekaa mle hali ya kuwa ni kiumbe hai, unakula, unakunywa, unapumua, unakwenda haja. Lakini kwa mazingira yako ya wakati ule, yale ndo yalikuwa maisha sahihi ya pale mahala. Ulipozaliwa na kutoka tumboni kwa mama kuja duniani ukiwa hai, yote uliyoyafanya tumboni na hapa duniani uliyafanya, lakini pamebadilika mtindo. Maisha yako ya tumboni kwa mama kuna vitu vimebadilishwa ili ukope na maisha yako ya hapa juu ya mgongo wa ardhi. Mojawapo ikawa ni growing process, ukawa unakuwa. Umezaliwa mdogo, unakuwa kimwili, kiakili, umbo na mambo mengine. Kwa hiyo na kuishi kwako baada ya kuzaliwa kuna mwisho. Umetoka kwenye udogo mpaka ukafikia umri, hutoongezeka tena kimo, hukui, lakini bado unaendelea kupiga hatua za mabadiliko mpaka muda wako wa kuishi duniani ukisha. Unaondoka, unapiga hatua nyingine, unakwenda kwenye maisha ya barzakhi. Unakaa hapo kwa muda kama ulivyokaa tumboni kwa muda, na duniani unakaa kwa muda, na barzakhi utakaa kwa muda, halafu utatoka hapo. Ukitoka hapo ndo maelezo yakaja, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, si vinginevyo kufa ni kwenda kwa Mola wenu aliyewaleta hapa, aliyewaumba hapa, na sio kwenda ni mujarradi wa kwenda tu, munakwenda kulipwa kile ambacho mmekifanya.
Mnakwenda kulipwa, pametumika neno tuwafauna, mutalipwa, lakini wafa ni uadilifu, huongezewi, hupunguziwi, hudhulumiwi. Kile unachokiandaa hapa unakokwenda ndo utakutana nacho vile vile unavyostahiki bila ya kudhulumiwa. Tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, mnakwenda kulipwa malipo yenu kamili kwa mujibu wa utendaji wenu siku ya Kiyama. Binadamu kakabiliwa na matatizo ya kuharibu utendaji wake, utumishi wake, na kaahidiwa kama ataharibu mahala pake ni kwenda kwenye adhabu ya milele. Sasa kila mtu uwezekano wa kwenda pabaya ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa kwenda mahala pema. Aya ndo ikamalizia kwa indhari, faman zuhziha anin nari, kwa mujibu wa mtihani mliokadiriwa nyinyi binadamu hapa duniani na stage mnazopita, hatua mnazopita na matokeo yanayokuja baadaye, atakayeepushwa na kuingia motoni, maana si kwa ujanja wako, huwezi kuwa wewe mwerevu sana, mie siendi motoni, usije ukawa na akili hiyo. Kuna vitu umepewa vya kukusaidia, ukifaulu kuvitumia vizuri, sifa njema zote anastahiki aliyekupa hivyo visaidizi, sio wewe mwenyewe. Umeumbwa na akili, viungo vyako viko salama, vikaonekana havitoshi, ukaletewa mjumbe na akapewa kitabu cha muongozo. Kwa hiyo ukifaulu si kwa sababu wewe mwerevu sana, umesaidiwa kufaulu. Na ukifeli vile vile si kwa sababu wewe mzembe sana, lakini umeonyeshwa njia mbovu ambayo ukipita hii wewe utakuwa umezembea na unaharibikiwa. Lazima ujue binadamu kaongozwa njia zote mbili. Sasa ukizembea, uzembe hukutayarishwa nao, lakini wewe ukikujia ule uzembe unaung'ang'ania, unafanya vibaya kazi yako, utumishi unakuwa mbovu. Sasa atakayebahatika kuepushwa na njia ya kumpeleka motoni, wa udkhila aljannata, na akafanikishwa kupitishwa njia itakayomuingiza peponi, faqad faza, huyu ndo kafaulu mtihani. Alfauz ni mafanikio yanayopatikana baada ya juhudi, sio ofa wala sio uteuzi. Kwa hiyo sisi kama binadamu kuna mambo tunatakiwa tufanye hapa duniani, tuna majukumu tumepewa kuyasimamia hapa duniani, na ndio maana tukaitwa makhalifa. Kwa majukumu hayo ndiyo tunawekewa hisabu zetu, tunakwenda kukuta matokeo yake tunakokwenda. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na tambueni si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya udanganyifu, ni starehe fake, bandia. Maisha ya uhakika ya kudumu yako mnakokwenda, lakini hapa ndipo yanapotafutwa. Waqala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama mteuliwa, idha sa'altumullaha aljannata fasaluhu alfirdausa liannaha a'la darajati aljanna, munapomuomba Allah pepo, vile mkiwa na matumaini na mkafanya zile juhudi za kutaka mufaulu kwenda peponi, fasaluhu alfirdausa, muombeni Allah pepo ya Firdaus, liannaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdausi ndiyo daraja ya juu zaidi ya janna, peponi. Hakuwa na maana Mtume kwamba mkae muombe dua sana kwa maneno tu, muombe Firdaus, Firdaus, Firdaus. Lakini ukifanya yale mambo ambayo unajua ni ya kheri, ukisimamia yale majukumu ambayo umekalifishwa nayo hapa, kama kuamrisha mema na kukataza mabaya, jitahidi uyafanye kwa viwango vya juu. Hapa wanapopita na watu kwenye viwango, ndipo ambapo watu wengine wataharibikiwa waende pabaya. Utakuja kupitwa sana, usifaulu kupata pass marks. Sasa huwezi kwenda mbele, utabaki ulipo au utashuka chini. Idha sa'altumullaha aljannata, munapokuwa mnafanya asbabu za kumuomba Allah pepo janna, mkataka yale mambo ambayo siku ya kulipwa yatakupelekeni janna, Fasaluhu alfirdausa, muombeni Allah pepo ya daraja ya juu, Firdaus. Kwa hiyo msifanye mambo kizembezembe chini ya kiwango, mradi mimi ndo nishafanya nishaondoa wajibu. Usiwe hivyo. Tafuta nafasi walizofikia wale watu bora kabisa, wakafanya mambo ambayo athari yake imekuwa kubwa kabisa. Amalinaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdausi ndiyo daraja ya juu zaidi katika daraja za janna. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya mbili nilizozisoma hapa, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni mtukufu zaidi kuliko watukufu wote. Ametukuka yule ambaye ufalme uko mikononi mwake, ufalme ni milki yake. Hata ninyi mkijisikia mna wafalme, basi yeye ndo mfalme mkuu, malikul mulki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Wafalme wengine kuna mambo yanawashinda. Wafalme wengine huwa kuna kashushiwa aya zina maneno yafuatayo: Qul, sema, a'udhu birabbin nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Sema hivi, anaambiwa Mtume, lakini ndo tunaambiwa na sisi wote. Hizo aya bado zipo na tunazisoma. Ukiisoma aya ujumbe wake ndo unaambiwa wewe. Qul, sema, a'udhu birabbin nasi, ninajikinga kwa Bwana mlezi wa watu, the cherisher ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nasi, ninajilinda kwa mfalme wa watu. Ilahi nasi, ninajilinda kwa Mola wa watu. Sasa maana ya Rabbu, Allah yeye ndo akajiita Rabbul Alamin, ndiyo mlezi wa walimwengu wote, viumbe wote waliopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Rabbu wao ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya majina ni majina ya Allah kwa mujibu wa hiyo Qur'ani. Alikusudia tupate ujumbe huo, lakini ni majina ambayo wanashirikiana kati ya yule wa kweli na wale feki. Jina ambalo ni la pekee la Allah, halina jamu wala halina mwingine aliyepewa, ni Allah, ismu dhati. Lakini majina mengine yanakubali jamu, yanayo plural, na huwa yanatumika kwa wengine wasiokuwa yeye. Kwa hiyo alivyoambiwa Mtume, qul a'udhu birabbin nasi, sema ninaomba ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu. Rabbu nasi ni Allah kakusudiwa. Inajulikana duniani wako arbabun. Arbab ni jamu ya neno Rabb. Kwa hiyo wanadamu wanao arbab, Marabi wengi tu wanawapenda, wanawaheshimu, wanawathamini, lakini wanamwacha Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin. Mapenzi ya mtu utayakuta yako kwa jini wake, yako kwa kiongozi wake, yako kwa kuenzi wazee wake na mila yake ya jadi kwao walikozaliwa. Sasa ukimletea cha Qur'ani, analinganisha na alichokizoea, akakifadhilisha alichokizoea, akakidharau kilichopo kwenye Qur'ani. Kwa maagizo haya Mtume aliambiwa hata kama kwao kakuta kuna wazee wake wana mila yao, wana dini zao, wana miungu yao, yeye akimbilie kwa yule ambaye ndo wa juu zaidi, ndo anayestahiki sifa zote na heshima. Qul a'udhu birabbin nas. Hawa kama wanao arbabu wao, wewe elekea kutaka ulinzi kwa Mola mlezi, Bwana mlezi wa watu, anamaanisha Allah. Maliki nasi, na neno malik mfalme linayo plural, wako muluk, wafalme wengi tu, lakini hapa akajiita kwa jina hili kwa kutufunza sisi duniani wako wafalme wengi wanaheshimiwa, wanaogopewa, na wengine walikuwa wanaabudiwa na watu wao, kama alivyosema Firaun, ana rabbukumul a'la. Na mahala pengine kawaambia hasa watendaji wake wakubwa kabisa, watu na heshima zao, akawaambia ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, fahamuni mimi sitambui nyinyi kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Yani sio watu wapuuzi tu raia. Kasema ya ayuhal malau, ni watu walio karibu katika utendaji wa dola, na wao pia kawaforce, kawamiliki. Anawaambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kwenu kama kuna Mungu mwingine zaidi yangu, mimi ndo Mungu mkubwa. Yalikujaje yote haya? Kwa sababu ufasaha wa mtu aliyepewa utume na Allah hauwezi kuupita ufasaha wa mtu wa kawaida mpuuzi tu. Kampeni dawa ya Musa, anaongea kwa hoja, anatoa dalili na kapewa msaada wa miujiza. Kwa akili iliyo salama hawezi kudharau baada ya kufahamu ukweli, atakubaliana na ukweli. Lakini huyu bwana alitumia nguvu alizonazo kuwapinga watu wasiukubali ukweli na wafuate matakwa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo muluk wapo, Allah akalitumia hili neno akalinasibisha na yeye jina lake hilo Maliki Nasi, akalinasibisha na binadamu. Na ilah ni mwenye kuabudiwa, lakini yeye hana haja ya kumwabudu yoyote, anategemewa, hamtegemei yoyote. Kwa hiyo hata kama watu wanaweka masanamu yao, yale masanamu hayategemei chochote kwa binadamu, hayana msaada wowote kwa binadamu, hayamuabudu binadamu, lakini watu wameyaadhimisha, wanayaabudu, wanayaomba msaada, wanayataka haja, wakayaita ilahu, wakayaita aliha, waungu, maana wao wanao wengi waungu wao. Allah akamwambia mtume wake, ilahi nasi, taka ulinzi kwa Mola wa watu. Na kwa nini haya majina matatu ya Allah yakakaririwa na kumtaja binadamu ndiyo muhusika mkuu na ndiyo dhalimu kupitiliza? Wakana al-insanu innahu kana dhaluman jahula, binadamu ni dhalimu kupitiliza na ni mjinga mpumbavu kupitiliza. Wengine utashangaa ni wasomi, wana viwango vya juu vya elimu, lakini kadari ya Allah na maneno yake hayaanguki chini. Binadamu ni dhaluman jahula, kapitiliza kwenye udhalimu ukimkuta kwenye dhulma yake, na kapitiliza kwenye ujahili, hana maamuzi mazuri, hajui kipi bora cha kuchagua. Hata akawa msomi akawa tajiri, unamkuta yuko hivyo ovyo ovyo tu. Kwa hiyo mtume akaambiwa atumie hayo majina yamehusishwa na binadamu. Qul a'udhu birabbin nasi, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu, Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nasi, mfalme wa watu, Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi nasi, Mola wa watu, Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa watu wanao arbabu wao, wanao muluku wao, wanao Aliha wao. Lakini kwa mwenye akili, mwenye kumfuata huyu mtume kama alivyoambiwa mtume, na yeye mwenye akili anatakiwa ajiweke hapo. Akutoshe Mola wako peke yake, wahdahu la sharika lahu, peke yake, hana mshirika na hapendi mambo ya kufanyiwa shirikisho. Kwa hivyo basi aya hizi za Suratul Mulk, Allah amesema khalaqal mauta wal hayata, kaumba mauti akaumba na uhai. Mauti ndio yametajwa mwanzo kwa sababu ndicho kitu cha awali. We kabla hujaja hujawa hivyo unavyojiona sasa hivi, ulishapitia katika hali ya ufu, we ulikuwa maiti, hujulikani kabisa. Allah ndo akakuleta katika uhai, unaonekana kwenye uwepo, kwenye existence. Halafu utakufa uingie kwenye umauti tena, ukae barzakh. Halafu baada ya hapo utatolewa uletwe tena kwenye uhai. Huo ndo uhai wa milele. Kwa hiyo cha kwanza ni mauti. Siku ya kiyama hiyo, baada ya kufufuliwa, watu watakaokuta matokeo mabaya, wameharibu utumishi wao, watalalamika, watachukia, watalalamika na watachukia. Watasema, Allah anatusimulia katika aya ya 11 Suratu Ghafir, innal ladhina kafaru, wale waliokataa mpango wa Allah Mola wao, hawakuishi kwa mujibu wa mwongozo wa Muumba, wameishi kwa miongozo mingine. Na si lazima wao wamesema Mungu hakuna au hatuamini akhera. Wengine ndo akina sisi, tunaingia misikitini, tunatamka shahada, tunaswali, tunatoa sadaka, lakini tunafanya mambo nje ya kiwango na chini ya kiwango na nje ya utaratibu. Kwa hiyo ule mpango wa Muumba tunaukataa, tunafanya mambo kwa mazoea na mipango tuliyoridhika nayo. Sasa Allah ndo anasema watu wa aina hii yunadauna, wataambiwa siku ya kiyama, lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Wallahi, chuki ya Allah alionayo leo ni kubwa zaidi kuliko chuki mlionayo kwenye nafsi zenu, mnavyojichukia wenyewe, mnachukia matokeo mlioyakuta. Watu watachukia, lakini na Allah naye atawaambia kama mmechukia matokeo mlioyakuta hapa, chuki aliyochukia Allah leo ni kubwa zaidi kuliko chuki mliochukia nyinyi. Idh tud'auna ila al-imani fatakfurun, pale mlipolinganiwa imani mumuamini Mola wenu, mufuate utaratibu wake, mukakataa. Nyinyi Waislamu, lakini mnaishi kwenye mila sio ya Kiislamu. Munayo Qur'ani ni mwongozo kwenu, mnaishi kwa miongozo mingine. Mumeletewa mtume, munamkana, mnathamini matamko na kauli za watu wengine ambao nyinyi mnapoteza akhera yenu kwa kuwafagilia wao dunia yao. Kwa hiyo mmemkataa Mola wenu na mkafanya mnavyotaka kwenye dunia yenu. Kwa hiyo chuki ya Allah siku hiyo itakuwa ni kubwa kuliko chuki watakayokuwa nayo watu waliokuta matokeo mabaya. Kajitahidi kufanya kule, anaambiwa umefanya sivyo. Kalu, watasema hawa watu walioharibu utumishi wao. Allah atuhifadhi sisi tusiwe kama hao. Watasema rabbana amatana thnataini wa ahyaitana thnataini, Mola wetu umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili, umetuweka katika ufu mara mbili na umetuweka katika uhai mara mbili. Faatarafna bidhunubina, hayo ndo maneno wanaomba radhi hapo. Tunakiri makosa yetu ya Allah. Fahal ila khurujin min sabil, je, kuna njia ya kutokea kwenye matokeo haya mabaya? Tatusaidia? Hakuna. Hakuna njia ya kutokea. Kwa hiyo anasema tumeishi katika ufu mara mbili. Tafsiri ya kufa mara mbili na kuwa hai mara mbili iko katika Suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hizo ni kufa mara mbili na kuhuika mara mbili. Kaifa takfuruna billahi, inakuja kujaje nyinyi mnamkufuru Allah, mnakataa mipango yake.
Na nyinyi ni viumbe, yeye ndo kawaumba kakuleteni hapa. Munakataaje maagizo yake? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi hapa ulimwenguni hamkuwepo. You were all out of existence, hamkuwepo. Leo mmeletwa hapa, mnakuwa nyinyi ndo mnafahamu zaidi, mna maamuzi kuliko mnavyopangiwa. Fa ahyakum, Allah ndo aliyokuwekeni kwenye huu uhai mnauona. Kuntum amwata fa ahyakum, mlikuwa katika ufu, hamkuwepo. Yeye anawajua, lakini nyinyi hamkuwepo. Fa ahyakum, akakuwekeni kwenye uhai huu mnaouona. Thumma yumitukum, halafu mnajua uhai huu utakwisha, mtakufa, atakufisheni. Thumma yuhyikum, baada ya kufa huko kwa mara ya pili atakupeni uhai tena mwingine, huo ndo wa milele wa kudumu. Inakuwaje mnaharibu, mnakataa, mnakufuru? Thumma ilaihi turjaun, halafu safari yote hii, vituo vyote hivi ndio safari yenu ya kurudia kwake. Kwa nini mnakataa, mnamkufuru? Mmejiamini vipi? Mna ujasiri gani? Ndugu zangu katika imani, kwa ujumla hutuba ambayo nimeitoa, nataka tuwe tunajitambua, tujifahamu sisi ni makhluk, viumbe, na tumfahamu Khaliq wetu. Hatukuja hapa kwa bahati mbaya au kwa maombi kwamba tumeomba tuje. Kila mtu kajishtukia yupo tu katika hii dunia. Ufahamu dunia ina mwenyewe, na vilivyomo katika hii dunia ukiwemo na wewe vina mmiliki wake. Lazima uwe na heshima, uwe na adabu, uwe mnyenyekevu. Alafu ujue safari yako ni ndefu na mwisho kuna matokeo mabaya. Umepewa wewe nafasi ya kujiandaa mwenyewe, kujitayarishia matokeo mazuri. Ukizembea unajiharibia mwenyewe. Unatakiwa utume, uwe makini, ufanye mambo kwa kufuata na kuheshimu utaratibu, na ukifanya ufanye vizuri, ili hicho unachokifanya ndo rasilimali yako, kuna siku utakikuta. Ukikifanya kiwe kibaya utakuja kujuta mwenyewe. Hata ukichukia, unachukia kazi ambayo umeiandaa wewe mwenyewe. Na ukikikuta kizuri, basi unapaswa umshukuru Allah ndo aliyo. Umeambiwa usizini, wewe unazini, unasema hichi hakiachiki ndo starehe yangu. Umeambiwa fanya uadilifu, hutaki. Inama hiya amalukum, hakika haya matendo yenu mnayoyafanya hapa, uhsiha lakum, ndo ninakuhifadhieni. Thumma uwafikum iyaha, halafu kwa mujibu wa haya mnayotenda ndo ninakuja kukulipeni kwa uadilifu wafaa. Fama wajada khaira, hiyo siku ya kulipwa atakaye kuja kukuta kheri, matokeo yake ni mazuri, falyahmadillaha, atapaswa amshukuru Allah ndo aliyomuelekeza, aliyemuelimisha. Alikosea akamsamehe, alikuwa mjinga akamletea taaluma. Atakaye kuja kukuta kheri, falyahmadillaha, aje amuhimidie Allah. Wama wajada ghaira dhalik, na yoyote atakaye kuja kukuta matokeo kinyume na kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote isipokuwa nafsi yake mwenyewe. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahma bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.